Majimbo Media.
Maendeleo majimboni, mikutano ya wabunge na wasifu wa wabunge binafsi.
Ee Mwenyezi Mungu mtukufu, muumba mbingu na dunia, umeweka katika dunia serikali za wanadamu na mabunge ya mataifa ili haki yako itendeke.
Mheshimiwa, kuna hii zana potofu mimi naiita, kama mwanahabari nakutana na naenda kwa jamii nyingi sana, wanasema ninyi wa watu ambao kuna baadhi ya majina yanawabeba, wanasema bana yule John kabebwa na jina la makamu wa rais bwana Nchimbi. Hili kweli mheshimiwa? Ni kuna unadhani ama unakiri kweli jina la Dr. Balozi limekubeba kwenye nafasi ya bunge?
Sijajua Nchimbi wako wengi sana huko Nyasa, hasa Ruvuma nzima, na wapo Nchimbi ambao hawana hata kazi, wapo Nchimbi waliozaliwa leo, wapo Nchimbi huku Nyasa ni wakulima, wapo Nchimbi ni ukoo mkubwa sana katika wilaya ya Nyasa, na Nchimbi wengi origin yao na walitokea maeneo ya Kingerikiti wakatawanyika sana kwenda maeneo mbalimbali mpaka huku ziwani na kadhalika. Sasa ukimwongelea Nchimbi mmoja wakati wako wengine wengi na wenye maisha tofauti tofauti, nadhani inakuwa haitendewi haki sana. Lakini mwisho wa siku mimi nilikuja kugombea nikiwa mkurugenzi wa jiji. Mkurugenzi wa jiji Tanzania kuna majiji 6 tu, ni wateule wa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Ni nafasi ambazo ni kubwa sana katika serikali ambayo sidhani kama unaweza ukasema inashindwa wenyewe kujisimamia. Na wakurugenzi hao wa Tanzania wa majiji wako ni 6 tu. Na kabla ya hapo nimekuwa mimi meneja mamlaka ya maji Moshi miaka 2002, nimekuwa meneja wa utumishi wa shirika maendeleo ya taifa ambayo ndio inadili na maendeleo ya taifa zima. Nimekuwa meneja wa kiwanda cha matrekta cha serikali. Kwa hiyo experience yangu na uzoefu wangu katika kazi au unaweza ukajibeba. Nimesoma kiasi cha kidogo, sio kikubwa sana, lakini nina degree zaidi ya 3 nilizopata katika vyuo ambavyo ni vya serikali vinavyoheshimika katika ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo naweza kusema kuna jina linanibeba mimi. Nadhani haya ni mapito tu ya kawaida.
Kwa hiyo Mheshimiwa John, kumbe tuna haki ya kuita doctor kama una degree ya kitu tuna.
Hapana, sijaizi kuitwa doctor, lakini mimi jina langu ni John John Nchimbi. Kwa hiyo ipokelewe kama hivyo na kama nilivyo introduce siku zote na itabakia kuwa hivyo.
Na mheshimiwa, watu wanahoji kwamba bana, unajua mzee alikuwa mbunge jimbo la Songea mjini pale, so walitarajia uende Songea. Kwa nini Nyasa mheshimiwa?
Nadhani wanaoji pia hawafahamu mwaka 2000 ukienda kuangalia majina alivyogombea na Mheshimiwa marehemu John Komba wakati anagombea anamtoa Mheshimiwa Luoga. Katika mgombea aliyekuwa wa sita katika kura zile alikuwa ni John Nchimbi pia. Yule ni baba yetu mzazi. Kwa hiyo labda ningeuliza kwa nini sikwenda kwa baba yangu nikaenda kwa Nchimbi mwingine nikamwacha baba yangu ambaye aligombea Nyasa. Baba yangu aligombea jimbo la Nyasa mwaka 2000 na ipo kwenye rekodi kabisa. Na timu yake ya kampeni ni kati ya timu ambazo nilizitumia mimi kwenye kampeni yangu huko wakati nikigombea. Sasa ni kwa nini niache kwenda jimbo alilogombea baba yangu nikaenda jimbo la mtu mwingine, Nchimbi mwingine yeyote, nikaacha jimbo la baba yangu aliyenizaa ambaye ndio kwetu? Aligombea mwaka 2000 na John Komba, Mzee Luoga, walikuwa wengi tu. Wakina Mbapila waligombea, wakina Mama Mbapila kama unakumbuka. Ukiangalia listi ya wagombea wa CCM mwaka 2000, babangu mzazi aligombea hapa John Alfonso Nchimbi. Kwa hiyo sijakwenda sehemu ambayo sina mizizi nayo, nimekwenda sehemu ambayo hata babangu aligombea. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nilikuta kuna timu zake za kampeni bado zinaishi na wajumbe wake waliokuwepo bado wapo. Tukianza kuizungumzia serikali na siku 100 za serikali mpya inayoongozwa na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan katika jimbo la Nyasa, tutaanza moja kwa moja na eneo la utalii ambapo Mheshimiwa Rais katika siku zake 100 ameweza kuleta boti kwa ajili ya kusaidia utalii, hasa watalii wanaokwenda katika kijiji cha Rundo kwa ajili ya kufanya kisiwa cha Rundo kwa ajili ya kufanya utalii.
Naam. Naam. Naam.
Boti ya kisasa imewekwa tawa pale ambayo inaweza kubeba watalii mpaka 30 wakiwa salama na vifaa vya kisasa kwenda kuangalia masuala ya utalii yanavyokwenda.
Naam.
Na zaidi ya hapo,
Naam mheshimiwa.
Mheshimiwa, katika hii siku 100 tumefanikiwa pia kupata ambulensi ambayo tulikuwa tumeiomba kwa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya wananchi wa Kingerikiti na kata za jirani tarafa ya Mpepo.
Ndio. Ndio mheshimiwa.
Ambulance mpya yenye vifaa vya kisasa kabisa mpaka oxygen ya kusaidia wakina mama na watu wenye shida wanaopata emergency kwa ajili ya kupelekwa kwenye hospitali kubwa zaidi.
Ndio.
Ambulance ilishafika na ilishapokelewa na wale wananchi wa pale na inaendelea kutoa huduma.
Ndio mheshimiwa. Naam.
Lakini pia katika siku 100 upande wa TANESCO limeletwa gari, limeshanunuliwa, linakuja gari kubwa la kisasa kwa ajili ya kuongeza usambazaji wa umeme, ambapo imenuia kupeleka umeme katika vijiji 90 na katika vitongoji 96 ambavyo vilikuwa bado havina umeme na vitabakia vitongoji 166 ili kukamilisha vitongoji vyote vya Nyasa kuwa na umeme.
Naam. Ndio. Ndio. Ndio mheshimiwa.
Hali kadhalika tumepokea, tuna matatizo ya zimamoto ya moto yamesha kutokea, soko likaungua na kadhalika, lakini kwa sasa katika siku 100 tumepewa gari kwa ajili takriban karibu tani 20 kwa ajili ya kuzimia moto, gari jipya kabisa la kisasa linaloweza kupambana na majanga ya moto katika wilaya yetu.
Ndio. Naam.
Limekwisha kufika na limesha kuzinduliwa, iko tayari kwa ajili ya kuhudumia wananchi.
Naam mheshimiwa.
Tukiendelea na upande wa vituo vya afya katika siku hizi 100 tumepokea hela kwa ajili ya kituo cha afya Kimate, kimeanza kujengwa pale, kiko eneo, kiko usawa wa Lenta sasa hivi.
Naam.
Tumepokea fedha kwa ajili ya shule, madarasa na yameshaanza kujengwa ndani ya siku 100. Na kikubwa kuliko vyote tumepokea watumishi zaidi ya 100 wakiwepo wa afya 71 ili kuongeza ufanisi katika huduma za afya na za elimu. Kwa hiyo tumekuwa na siku 100 za mafanikio makubwa sana ambayo tunaishukuru serikali na wananchi wa Nyasa watafaidika na mambo hayo.
Yeah.
Kwa hayo ni kwa uchache.
Mheshimiwa John, Nyasa inafahamika kwa utalii wa mambo mbalimbali. Sasa Mheshimiwa Rais Samia ni kinara wa masuala ya utalii. Sasa pengine kama mbunge mpya wa jimbo la Nyasa, ni nini hamasa kwa wananchi wa jimbo la Nyasa kwenye masuala zima ya kuhimiza utalii wa ndani maeneo kwenye labda pengine kwenye malikale, lakini pia maeneo ya utalii kwa jimbo la Nyasa, Mheshimiwa John? Karibu sana.
Utalii ni kitu ambacho kinakuwa na linkage, kinakuwa kimeunganika. Na hiyo kwanza tumekuwa wananchi wetu mbalimbali wakijaribu kutangaza utalii. Bado tuna wageni wachache sana, sio wengi sana. Lakini sasa hivi kuna hoteli kubwa ambayo inaelekea kufunguliwa. Kuna hoteli ya malazi ya Lena Hoteli, tuna malazi ya Madenge Hoteli pale. Kwa sababu wananchi wanaopenda kuja kupumzika ziwani wakatoka ndani ya mkoa wa Ruvuma na mikoa ya jirani, mfuko ni mzuri, wanaweza sasa wakapata na malazi mazuri ya kufikia hapo, na ufuko wetu uko wa asili mzuri sana. Lakini pia pori la Lipalamba sasa wako tumepata mwekezaji mpya ambaye anajenga kiwanja kidogo cha ndege mle ndani. Pia anaongeza upanuaji katika swala la utalii. Kwa hivyo pale kuna utalii wa picha, utalii wa kuwinda wanyama, na utalii wa kuangalia miti asili na ndege mbalimbali. Kwa hivyo ukitoka hapo unaweza kuunganisha sasa ukaja mpaka ziwani na mwisho ukaenda kwenye kisiwa chetu cha Rundo. Vyote hizo ni nafasi za kitalii ambazo sasa zinafunguliwa. Tukisaidiana na TAWA tunataka tuzitangaze ili kuwaita wageni wengi zaidi kutoka ndani na nje ya mkoa wetu.
Mheshimiwa, maswali mawili ya mwisho muhimu sana. Watu wanajaribu kuwaza na kuhoji kwamba unajua, unapokuwa mkurugenzi au mkuu wa wilaya maana unakuwa unatumikia wananchi. Sasa mtu anapoacha ukurugenzi au ukuu wa wilaya au kuwa mkuu kwenda kuwa mbunge, wanadhani ni tofauti iko wapi? Wewe mheshimiwa ulikuwa mkurugenzi wa jiji la Mbeya. Sasa kuacha ukurugenzi kwenda kuwa mbunge wa jimbo la Mbeya ni tofauti ya kuwatumikia wananchi kama mkurugenzi, lakini pia kama mbunge. Tafadhali mheshimiwa.
Mwisho wa siku ni kwamba tunafanya kazi kwa ajili ya kupata uzoefu na ule uzoefu unatakiwa kutumika katika sehemu mbalimbali. Tumefanya kazi ndani ya serikali mpaka nafasi ambazo ni za uteule wa rais, nafasi za juu ya ukurugenzi wa jiji, ni kweli kama ulivyosema. Na tunapomaliza hapo bado wananchi wana miradi ile ya shule, mabarabara, tuna miradi ya mambo ya kilimo. Yote inahitaji mtu anayefahamu, mwenye uzoefu na anayejua jinsi gani ya Wasiliana na serikali ili wananchi wale waweze kupata advantage, waweze kupata faida ya usimamizi, kuiomba hiyo miradi na kutufikia. Sasa kama unao uzoefu na unaona nyumbani kwenu kunahitaji huduma yako, basi na muda unaruhusu, umri unakuruhusu, unakwenda kuungana na wenzako kwa ajili ya kufanya hizo shughuli za maendeleo.
Baada ya maneno hayo, naahirisha shughuli za Bunge.
Majimbo Media.